Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya makala hiyo fupi ambayo tunaomba radhi kwa itilafu za mitambo zilizotokea zilizosababisha ubora wa sauti kushuka kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima sasa kumwita Sheikh Uthmani Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, ambaye ndio mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu Tanzania, aweze kuja kwa dakika chache kutusomea au kutuletea ujumbe wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an. Atasharrafu al'an an urahiba bi fadilati Sheikh Uthman Ali Kaporo, رئيس جمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم، ليلقي الكلمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi yastaftihu bihi walhamdulillahi yastazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah المبعوث رحمة للعالمين القائل في حديثه الشريف خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa mlezi wetu wa roho Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Ibn Zubair Ibn Ali, Mheshimiwa mzee wetu mlezi mpenzi wa Qur'ani Dr. Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa mlezi wetu na mpenzi wetu Dr. Muhammad Gharib Bilali, ndugu yangu Suleiman Jafo, waziri katika ofisi ya makamu wa rais, ndugu yangu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Musa Salim, ndugu yangu Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga, rais wa Haia ya wanawazuoni Tanzania, watukufu wa Islamu, kusema nitaje wote tunaweza tukamaliza magharibi hapa. Itifaki imezingatiwa, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hakika yale yaliyoonyeshwa hapa yamenifilisi kusema, na ukizingatia ratiba yetu vile vile iko nyuma na wakati. Nisingependa niseme sana, nitatoa mwito mmoja tu, na huu mwito unatugusa sote tuliokuwepo ndani ya ukumbi huu. Ndugu zangu, hii dini ni yetu na hii jamii ni yetu. Sisi ndugu zenu, katika njia yetu ya kuangalia namna gani tunawaendeleza vijana, huwa tunabahatika kutembea tembea mikoani, na huko tunakwenda kuona wakati mwingine rasilimali nzuri tu kama zingekuwa na njia ya kuziendeleza. Huwa tunatembelea madaris au vituo vya kuhifadhisha Qur'an. Huwa tuna taratibu hizo kila baada ya miezi 6, wakati mwingine huwa tunakwenda baada ya miezi 3. Tunatembea katika kituo kimoja, unaweza ukafika pale ukawakuta watoto vizuri, vijana wamehifadhi juzuu 7, juzuu 10, juzuu 20.
Unapata faraja kubwa, unaweka katika orodha yako, unaendelea na ziara yako. Ikija ziara nyingine ukenda, unakuta vijana wale sio wale tena, wale wameshaingia mitaani, na kama sio mitaani, wengine kama ndio mikoa ya Singida, wengine wanaambiwa wanapalilia vitunguu, mazingira tofauti. Haya ni baadhi ya mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Tulichokigundia kwamba vipaji vingi vya vijana wetu vinapotea na kufa kwa sababu hakuna timu maalum iliyojitolea ikasema sisi tutaviendeleza vipaji hivi. Na vipaji lazima viendelezwe. Kijana aliyehifadhi Qur'ani kama hawa mnaowaona hapa, hawa vijana hata ukiwafuatilizia katika masomo yao hayo yanayoitwa ya kimazingira ya kisekula, kawaida lazima utaambiwa yuko juu, anaendelea vizuri. Vijana kama hawa wanatakiwa kufuatiliziwa na kuendelezwa. Na kuendelezwa kuna aina nyingi ya kuendelezwa, na hii kazi haiwezi kufanywa na mtu mmoja. Hii kazi inafanywa na watu wengi, hii kazi ifanywe na taasisi nyingi. Lakini hizi taasisi vile vile haziwezi kufanya kama sisi afradi mmoja mmoja kati yetu hatukusema sisi tunashirikiana na hawa wenzetu katika kulifanya hili. Laiti kama tungekuwa na mpango maalum sisi wote kwa namna moja au nyingine, kupitia labda misikiti yetu tunayoswali katika jamii zetu, ya kuweka program maalum ya kuangalia namna gani tunawalea watoto wetu katika Qur'ani, maadili mema, basi tungefanikiwa katika kiwango kikubwa. Mimi nitoe mwito waliokuwa nacho na hata wasiokuwa nacho, kwa sababu moja ongeza moja ni mbili. Shilingi moja ambayo inayochangwa na watu milioni 1 ina thamani sana kuliko kupatikana 100,000 ambayo ikatolewa na mtu mmoja. Tutengeneze kama mapenzi yetu ya Qur'ani kidhati yako hivi. Na kweli Watanzania tunaipenda Qur'ani. Angalia namna gani yakiitwa mashindano tunavyokwenda. Angalia namna gani tunavyojaa katika uwanja wa mpira kuangalia Qur'ani. Hapa leo kuna wengine walirudi baada ya kuona kwamba uwanja huu ukumbi umekuwa mdogo. Kwa mapenzi ya Qur'ani, isiwe mapenzi yetu yanaishia katika kusikiliza Qur'ani, bali ingie katika nyoyo zetu na iathiri. Sisi wote tuliokuwemo humu, kila mmoja ataulizwa kwa nafsi yake na wakati wake. Sisi wote, kila mmoja ataulizwa yeye ana mchango gani. Kabla hujaenda mbele, unaambiwa na Mtume sallam, hautokwenda mbele mpaka uulizwe wewe, kama ulikuwa unafanya kazi, kazi zako ulikuwa unaitumia vipi kazi hiyo, Waislamu walinufaika vipi? Kwa hiyo nitoe mwito katika hili ndugu zanguni, tunaomba ushirika wenu katika majambo haya. Wale ambao waliokuwa wanacho wajitahidi kuangalia namna gani wanaweka misingi mizuri ya kuwasaidia vijana ambao wanaosimamia kazi hizi. Wallahi, walimu wa madrasa wamekuwa ndio watu duni kuliko wote duniani. Lakini mwalimu wa madrasa anayesema Mtume khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, Mtume anatuambia hivyo, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Huyu ni mbora kwa misingi ya kidini. Lakini kwetu sisi katika jamii, mwalimu wa madrasa ndiyo mtu ambaye asiyekuwa na thamani. Lakini hebu tuambieni, hii dini yetu nani kama sio mwalimu wa madrasa? Kama mwalimu wa madrasa wasingekuwepo, hii dini ingekuwepo? Kwa hiyo tushirikiane kuchanganya mawazo na kufikiria namna gani tunaweza tukaboresha hizi juhudi. Nikizungumza mimi hapa, ndio wamezungumza Al-Hikma, ndio wamezungumza Ashabul Kahfi, ndio wamezungumza Faraja Islamic Center, wamezungumza maahidi zote, kwa sababu matatizo yetu ni ya aina hii moja. Ndugu zanguni, tuna changamoto, tuna changamoto sana. Kwa mfano sisi katika jumuiya tumejitolea hawa watoto hawa, ukishakuwaona watoto wazuri unawakusanya, unawaweka, unawalea, alafu unawapeleka katika sehemu husika. Tunao watoto katika mashule ya sekondari, tunao watoto wako form 6 katika shule za private, wanahitajiwa walipiwe ada, uwezo ni mdogo. Tena hivi karibuni, wakati wowote tu, mtihani si huu mwezi wa 5 kesho kutwa hapa, lakini wakati wowote ule tutapata simu au watasikia watoto wamerudishwa nyumbani Wanatakiwa walipiwe maada. Waislamu, haya mambo tusijifumbie macho tukaona kuna watu watatufanyia. Lazima sisi tuone tufanye, na tusitosheke kusema sisi tufanyie watoto wetu, sisi tuifanyie jamii. Baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitie nchi yetu amani, awape viongozi wetu amani. Kama tunavyosema Qur'ani ni amani, ni amani kweli. Tukishikana na Qur'ani, Mwenyezi Mungu atatunusuru na kila kitu. Hizi Qur'ani tunazozisoma ndizo zinazotunusuru na mabalaa. Sisi siku mbili hizi tu, ndugu zanguni, katika maandalizi haya ya mashindano haya, walikuwa watu wa nchi 31 zilikonfirm na kuhakikisha sisi tutakuja katika mashindano. Kila kitu tumekiweka vizuri. Kuingia katika utekelezaji, kila nchi inakwambia jamani, huku kwetu kuna balaa, huku kuna lockdown hatutoki, huku corona imeenea, corona iko imetapakaa sana. Ndugu zangu Waturuki wanakuja, tunashangaa sisi kwetu kule sheria kwanza unatakiwa lazima uwe na nini ile, lazima uvae mask. Sheria ya nchi inataka vile, na kama ukuvaa unaweza ukapata matatizo, lakini kwenu naona hakuna, na kweli hatuna hapa sisi. Na sio kwamba hatuna tunajidai, hapana, hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, hii ni neema ametupa. Miongoni mwa neema hizi ni haya majambo tunayoyafanya, watu tukaipenda Qur'ani kwa kiwango kikubwa, na Mwenyezi Mungu atatupa neema kubwa. Kwa neema hii ya Qur'ani na mwezi huu mtukufu, namwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe thabati, ampe mafanikio, ampe ulinzi yeye na wasaidizi wake, ili waweze kutuendesha katika nchi hii katika kiwango kinachoridhisha, tuweze kufanikiwa wote wote kabisa, tuweze kufanikiwa na nchi yetu iwe salama na maendeleo yaende katika kile ambacho kama vile inavyopangwa katika hali za kawaida. Na sisi wenyewe Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kuwa na hali iliyokuwa nzuri. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Othman Kaporo kwa ujumbe huo kutoka Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania.